Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Wakati Tanzania ikitajwa kuwa miongoni mwa nchi zenye matukio ya usafirishaji haramu wa binadamu, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na wadau wa haki za binadamu wametoa rai kwa serikali kufanya maboresho ya sheria ili kuweza kumaliza matukio hayo. Wadau mbalimbali wa haki za binadamu kutoka mashirika yasiyokuwa ya kiserikali wamekutana mjini Moshi mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali yanayohusu haki za binadamu, ikiwemo kupinga vitendo vya usafirishaji haramu wa binadamu chini ya mwamvuli wa shirika la Courage Worldwide. Edwin Mugambira ni mwenyekiti wa mtandao wa kitaifa wa kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu. Anaeleza jinsi sheria za kudhibiti usafirishaji haramu wa binadamu zimekuwa kikwazo katika mapambano ya matukio hayo, ikiwemo sheria namba 6 ya mwaka 2008.
Kwa upande wa serikali tunawaomba sana tuangalie hii sheria. Sheria namba 6 mwaka 2008 inahitaji maboresho katika kipengele cha adhabu. Adhabu kwanza ni adhabu ndogo sana. Miaka mtu amefanya kosa naambia miaka 2. Kosa lenye ukubwa kama hilo, kwa mfano kosa la ubakaji, chini ya sheria ya kanuni za adhabu, adhabu ndogo ya kosa la ubakaji ni miaka 30 na adhabu ya juu ni kifungo cha maisha. Hamna option ya fine. Fine inakuwa ni nyongeza kwa kifungo. Kwa hiyo tunahitaji hii kwenye makosa ya usafirishaji haramu wa binadamu. Lakini pia ni lazima sheria iondoe ile fine, ile option kwamba mtu anaweza akafanya kosa akalipa fine badala ya kifungo. Inatakiwa fine iwe ni nyongeza ya kifungo. Kwa kufanya hivyo, tukiweka adhabu kubwa, serikali ikiweka adhabu kubwa ambayo itakuwa ni kifungo jela, mtu anapoteza uhuru wake na anapewa hapo hapo adhabu ya kulipa fine kwa mhanga ambayo ni mwathirika wa vile vitendo, itasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza hivi vitendo vya usafirishaji haramu wa binadamu.
Takwimu za Umoja wa Mataifa zinasema kuna ongezeko la asilimia 58 la usafirishaji haramu wa watu duniani, huku kundi kubwa linaloathiriwa na usafirishaji huo likiwa ni wanawake na wasichana wenye umri chini ya miaka 18 wanaosafirishwa katika maeneo mbalimbali duniani.
Katika kipindi cha mwaka mmoja, serikali imeweza kuwaokoa wahanga au manusura 182, lakini wengi wao wakiwa ni hapa ndani ya nchi, na vile vile kati ya hao 182, wahanga 183 walikuwa ni ambao wako chini ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo utaona kwamba sehemu kubwa ya wahanga hawa ni wale ambao wako chini ya umri wa miaka 18, yaani watoto, na sehemu kubwa au wote hao wahanga hao waliookolewa ni wanawake na wasichana au watoto wa kike.
Tatizo la usafirishaji haramu wa binadamu linatajwa kuwa ni tatizo la kidunia, ambapo wadau wanaona kuna haja ya jamii kutoa ushirikiano kwa mamlaka husika kwa baadhi ya watu wanaojihusisha na usafirishaji huo haramu ili kuweza kukomesha changamoto hiyo, hususan kwa mabinti pamoja na watu wenye ulemavu.
Women and children. That is around the world. Every country, the largest population that is being trafficked are our female children. And in just the 2 years I've been back in Tanzania, our youngest age went from 12 to 8 years old. They're getting younger and younger. And I guess the answer to that is the younger they are, the more vulnerable they are. They are easily coerced. They're scared. In some situations, you have families selling their children, some not even knowing why they're being sold. They're promised money, they're promised jobs, and some families don't even know what's happening to their children. So the younger they are, the less educated, the poorer they are, the less opportunities. That just makes these children or these women be the first choice of these traffickers. And they're not strong. They can't protect themselves.
Kwa kweli changamoto hizi ni kubwa, hasa sasa hivi kutokana na hali ya uchumi. Kuna watu wengi sana ambao wanafanya huu usafirishaji haramu. Usafirishaji haramu kama ambavyo umefafanuliwa na baadhi ya watu washiriki wa kongamano hili, ni si tu kumtoa mtu mahali pamoja na kumpeleka mahali pengine. Kuna watu ambao wanawatumikisha watoto kwa mfano kwenye nyumba za watu wengine, na malipo anapewa yule aliyekuletea Binti wa kazi, na katika nyumba hizo binti wengi wamedhalilishwa kingono. Sisi katika shirika letu tunao watoto ambao wanatoa shuhuda za mambo ambayo yalifanywa kwao. Dawati la jinsia hata hapa Moshi kwa kushirikiana nao tumekuwa na watoto kadhaa ambao wamepitia matatizo kama haya na wengine tunawasaidia sasa wamerudi shuleni. Mwanzo unakuwa ni mgumu sana hata kwenye kuelewa masomo ya kawaida.